Lakini mtoto wa kike, mara nyingi watoto wa kike wamekuwa ni watu wa mashughuli mashughuli, lakini shughuli zao nyingi zimekuwa labda shughuli za harusi, lakini pia sherehe zile za furaha furaha za kuweza kufurahia na nini. Lakini kumwona mtoto wa kike kaja katika tafrija ya mayatima, basi ujue kuna kitu ambacho kimeweza kumgusa. Sasa dada yetu tutaweza kufahamu kutoka kwake nini ambacho na yeye kimemgusa, lakini pia kimempelekea mpaka kufika katika ukumbi huu. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wanakuita nani?
Naitwa Husna Porusa, natokea Morogoro, maeneo ya Sabasaba.
Unatokea wapi? Aha, Morogoro, maeneo ya Sabasaba. Karibu sana kwanza katika ukumbi huu, lakini pia karibu sana katika tafrija hii.
Shukran.
Kilichokuvutia hasa mpaka ukaamua kufunga safari kutoka Sabasaba mpaka maeneo ya Kihonda huko?
Kwanza kabisa nimefurahi sana kwa tafrija kama hii iliyoandaliwa kwa ajili ya watoto yatima. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa wale wote ambao waliofanikisha kufanikisha hii shughuli mpaka ikafika hapa. Wamewaza vitu vingi, na kilichonifanya mimi hasa nije hapa kuwafariji watoto yatima, kwanza kabisa nimeguswa hasa na hili jambo, kwa sababu tunaona sana wanamziki na watu wenzetu wa upande wa pili ndio wamekuwa wakijitoa sana. Kwa hiyo na sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe na imani hiyo ya dini na pia tuwahurumie watoto yatima, kwani ni watoto kama watoto wengine na wanahitaji msaada.
Kwako mayatima wanahitaji msaada. Unahisi umuhimu wa kuwasaidia mayatima ni upi hasa?
Umuhimu wa kuwasaidia mayatima ni kuwafanya kabisa wajisikie kama ni watoto wengine ambao waliozaliwa wakiwa na baba na mama, wanahitaji hasa yale malezi. Kwa hiyo hatutakie kabisa kuwatenga mayatima.
Umejipangaje leo kwa fariji?
Mimi kama mimi nimekuja tu hapa, sina kikubwa, lakini nia yangu kiukweli ndiyo kitu kikubwa. Kwa hiyo inshallah tutajumuika mpaka mwisho kwa kile nilichojaliwa, basi inshallah nitawafariji hawa watoto.
Nikushukuru sana.
Shukran.